CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Gani?
Upendo na amani, dini mbalimbali, tunaishi pamoja,
Dini mbalimbali, upendo na amani. Tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania.
Ndugu zangu wanahabari, leo tarehe 17 ya mwezi wa 6 2020, kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tunatokea mbele yenu baada ya kikao kizuri cha asubuhi ya leo, na hasa ni kutokana na tukio lililotokea jana tarehe 16 mwezi wa 6 2020, pale ambapo Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Pombe Joseph Magufuli alipofika katika viwanja vya Bunge na kuingia ndani ya Bunge kwenda kukamilisha takwa la kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya Tanzania. Baada ya miaka mitano bunge kuhudumu na kule mwanzo rais kulifungua, baada ya kukamilika ile miaka mitano rais huenda kulivunja bunge. Tumeshawishika kama viongozi wa dini mkoa wa Mwanza kutokea sasa ama kukutana kutafakari kwa kina juu ya kile kilichotokea jana. Tutakuwa ni wezi wa fadhila kama viongozi wa dini hatukutenda haki kwa kutokea kumshukuru na kumpongeza. Kwa hiyo kamati ya amani tumekutana leo asubuhi na hatimaye tukaona ni vizuri Watanzania hawa wa mkoa wa Mwanza, Watanzania kwa ujumla wajue kwamba viongozi wao wa dini tunasema nini juu ya tukio hili la tarehe 16 la uvunjaji wa bunge.
Ni sisi kwa umoja wetu kutoa tamko kulingana na yale ambayo Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ameyafanya katika kipindi cha miaka hii mitano, lakini kimsingi jinsi ambavyo tumeguswa sana na hotuba aliyoitoa jana kule bungeni. Kwanza kabisa sisi kama kamati ya amani ya viongozi wa dini hapa mkoani Mwanza tunampongeza sana sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuliongoza taifa letu la Tanzania kwa salama na amani kwa kipindi chote cha miaka mitano ya awali ya utawala wake. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo si vibaya kuyataja. Moja ya mambo ambayo yamefanyika katika kipindi chake yako mengi, lakini tunataka kutambua tu mambo machache. Kwanza kabisa, katika kipindi chake kumekuwa na udhibiti mkubwa sana wa tatizo la madawa ya kulevya. Watanzania wote wenye akili wameyasikia haya, Mheshimiwa Rais akiyapambania kwa faida ya watoto wetu, binti zetu na vizazi vyetu vijavyo. Ili jambo anapaswa kupongezwa. Lakini jambo la pili, kwa kipindi cha miaka mitano ambayo wamekuwa kiongozi wetu, kumekuwa na nidhamu kubwa sana, nidhamu kubwa sana katika matumizi ya mapato ya serikali. Lakini pia kumekuwa na nidhamu kubwa sana ya wafanyakazi serikalini. Kila mmoja ametimiza wajibu wake, kila mmoja ametambua wajibu wake, na kila mmoja amefanya jukumu lake kwa nidhamu kubwa. Makusanyo ya kodi kwa hawa wananchi wanyonge wa Tanzania yametumika katika njia ya haki kabisa, na kila mmoja mwenye macho na busara ameyaona. Kwa hiyo kwa hilo sisi kama kamati ya mkoa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia jambo jingine ambalo tunampongeza kwalo na ni katika kuhudumia wananchi. Kumekuwa na miradi mingi sana ambayo tumeshuhudia ikifanywa katika kipindi chake. Sisi kama wana Mwanza ni lazima tutambue baadhi ya miradi ambayo imefanyika mkoani kwetu, pamoja na kwamba tunafahamu ya kwamba kuna miradi mingine mingi sana imefanyika pia maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano hapa Mwanza tumeshuhudia kumekuwa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza, sasa unajengwa katika kiwango cha kimataifa. Kumekuwa na ujenzi wa meli na cherezo, lakini barabara za mji wetu wa Mwanza zimeboreka sana ukiangalia katika kipindi cha miaka mitano ambacho tumekuwa na huyu Mheshimiwa Rais. Mambo hayo yanapaswa kupongezwa na watu wenye busara. Lakini pia tusisahau, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu mnaoniangalia, ya kwamba kumekuwa na ndoto za kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma.
Jambo hilo au kampeni hiyo au wazo hilo limekuwepo toka enzi za kipindi cha mwanzilishi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, lakini katika kipindi cha rais wetu limetimia jambo hilo. Sisi kama watu wa imani, wanazuoni, watu tuomtanguliza Mungu, ni vyema kusema asante rais wetu tunapomshukuru Mungu kwa kutimiza ndoto hiyo. Watanzania wenzangu, mnafahamu ya kwamba Tanzania na dunia nzima imepita katika kipindi kigumu sana cha kupambana na ugonjwa wa corona. Na corona imegharimu maisha ya wanadamu wenzetu maelfu kwa maelfu duniani. Lakini sote ni mashahidi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ametutia moyo, amesimamia jambo hili, ametuondolea hofu na amejenga kujiamini ya kwamba hata katikati ya tatizo na dhoruba hii ya corona bado tujenge matumaini makubwa ya kwamba tutavuka. Na matumaini haya ametujengea kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tumtangulize Mungu. Na sisi kama watu wa imani, mashehe pamoja na maskofu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ya kwamba alisimamia imani anayoiamini ya kwamba Mungu anaweza. Lakini pia alituhimiza ya kwamba tufuate njia zote za kisayansi zinazoshauriwa na madaktari katika kuhakikisha kwamba tupate hayo maambukizi. Kwa hiyo sisi tunachukua nafasi kwa niaba ya Watanzania wenzetu na kamati yetu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoliongoza taifa hili kuvuka kipindi kigumu cha maambukizi ya corona.
Ndani ya utawala wa miaka mitano wa awamu ya tano ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, kutoka kwenye ndege sifuri, leo Watanzania wanahesabu kwamba wana ndege kadhaa zaidi ya 11 sasa, au ndege 11. Sasa utaona hichi ni kitu kikubwa, na nafuu yake tumeishuhudia kwamba sasa Watanzania hawana shida mahala popote duniani. Hata waliokwama kwenye matibabu, waliokwama kwenye masomo wamerudishwa nyumbani kwa tatizo hili la corona. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna wajibu wa kumpongeza rais wetu, tuna wajibu wa kumpongeza Mzee Magufuli kwa sababu kazi aliyoifanya ni kazi kubwa sana. Huyu ni rais wa mfano na sisi tutakuwa wezi wa fadhila kama hatukumshukuru. Tutajisikia vibaya sana katika kipindi hichi cha mchakato wa kuwatafuta wagombea, eti ndani ya vyama tukasikia vurugu, tukasikia fujo, tukasikia uvunjifu wa amani. Hatutafurahi, na sisi viongozi wa dini hatutaruhusu na hatupendi jambo hili. Lakini hata tukimaliza mchakato wa ndani ya vyama, tukienda kwenye uchaguzi sasa wa serikali, kwa maana sasa kuwatafuta viongozi wetu, tungetumia nafasi hii kuwa nasi na kuwaomba sana wanasiasa watumie lugha nzuri wawapo majukwaani, watumie kampeni kwa sura ambayo haitamdhuru wala kumuumiza Mtanzania yoyote.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.